Hello, hello Watanzania wenzangu. Leo nitaongea haraka kidogo sababu weekend leo. Kuna kipindi nimewahi kuja hapa na hoja nikawaambia kwamba serikali ina uwezo wa kufanya uwekezaji ufuatao kwenye Wizara ya Kilimo, kwamba kama Tanga anakubali maharage basi litakuwepo shamba kubwa la maharage linalosimamiwa na serikali. Kwa maana hiyo litaajiri vijana wengi wa Kitanzania kwenye sekta hiyo ya kilimo. Nikasema kama Mtwara anakubali korosho kuwa na mashamba makubwa ya serikali ya korosho, ukiachilia kwamba kuna wafanyakazi, I mean kuna raia wa kawaida wanaolima, lakini kuwe kuna mashamba makubwa pia ya serikali. Kama Kigoma anakubali michikichi, basi yalimwe mawese ya kutosha kule, kuwe na mashamba ya serikali ya michikichi. Hali kadhalika kila mkoa na kila zao linalokubali. Kama ni Singida, basi yatalimwa mahindi na alizeti pale pamoja na vitunguu. Alafu soko tutapata wapi? Nikasema mabalozi wetu walioko nchi tofauti tofauti duniani wawe na jukumu la kutafuta masoko la zile bidhaa ambazo tunakuwa nazo tayari kwenye maghala yetu nchini. Kuna watu walinitukana sana hapa. Tena mpaka kuna kijana mmoja sijui yule ana akili gani yule. Akaniambia kwamba kwa nini serikali ijihusishe sisi na masuala ya kilimo na vitu kama hivyo. Unaona? Lakini leo nimekutana na video ya kaka yangu Humphrey Polepole. Amesema amepata fursa ya wateja wa kununua bidhaa zifuatazo: maharage meusi, maharage meupe pamoja na mafuta ya alizeti. Je, hivyo vitu tukimuuliza Bwana Hussein Bashe, vipo? Tunavyo vya kutosha? Kama Humphrey Polepole ataendelea kutafuta masoko, tutakuwa navyo au tutamwaibisha? Je, kama kuna balozi mwingine atapata upeo mkubwa wa kutafuta wanunuzi wa mazao kama mahindi na vitu vingine kama hivyo, tutaweza kumwambia kwamba kweli hivyo vitu kwenye maghala yetu tunavyo vya kutosha? Kwa hiyo mnakuja kuona kwamba vitu ambavyo naviongea hapa mara nyingi vinawezekana. Unaona? Leo hivyo vitu vipo. Sasa mimi siongei sana. Nitawaonyesha kipande hapo cha Humphrey Polepole jinsi anavyoongea na vitu vinavyohitajika. Muwe na siku njema.
Habari ndugu zangu huko nyumbani, tumepata habari njema hapa Cuba. Tumepata wanunuzi wa bidhaa zetu za mazao ya kilimo. Tumepata wanunuzi hapa wanaohitaji maharage meupe, nitayaonyesha hapa kwenye video hii. Maharage meusi nayo nitayaonyesha kwenye video hii, na mafuta ya alizeti. Kama wewe utapenda kutumia fursa ya soko hili la ukanda huu wa Karibe na Amerika ya Kati, basi utuandikie kwa email yetu ya ubalozi ofa yako. Wewe utakusanya mzigo mpaka ufikishe bandarini kwa kiasi gani? Au unaweza pia ukatuandikia ofa yako, ukusanye mzigo, usafishe mambo ya maabara, tozo zetu zote za nyumbani mpaka bandarini, halafu pia unaweza kusema mpaka Veracruz, Mexico. Hiyo ndio itakuwa bandari ya kupokelea mzigo. Kama utapenda kuchukua fursa hii, tuandikie kwenye email yetu ambayo iko hapa chini, lakini pia na kwa namba ambayo nimeiainisha hapa. Wewe niambie ofa yako, sio na maneno mengi, nipe ofa. Hii ni fursa kwa vijana, wanasema huu ni mchongo nimewaletea, pesa iko, mfanye hivyo haraka. Ninahitaji kukusanya ofa zenu wiki hii ili Jumamosi na Jumapili tu tumekamilisha, na wiki ijayo tuwapatie watu hawa ili biashara ianze mara moja. Nawashukuru, asante sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.